Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Violah Cheptoo, mwanariadha mashuhuri kutoka nchini Kenya, azungumzia kwa nini alianzisha harakati za kutokomeza ukatili wa kijinsia nchini mwake kupitia taasisi yake ya Tirop's Angels.
Tulianzisha kwa sababu rafiki yangu Agnes ambaye alikuwa mkimbiaji pia alikuwa akikimbia mita 5,000 aliuawa na mume wake mwaka wa 2021.
Na leo mashinani tunasalia na mada ya kupinga ukatili wa kijinsia kutoka huko nchini Kenya kwa mdau ambaye ni mwanaharakati. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 5 mwezi Disemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya maendeleo ya kijamii na uchumi, na hali kadhalika ni siku ya udongo. Nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, ni wakati wa habari kwa ufupi na zinaletwa kwako na Flora Nducha. Karibu Flora.
Asante Lea. Naanzia Dubai ambako mkutano wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabia nchi ama COP 28 unaendelea, na leo wanamulika mada mbalimbali ikiwemo kuongeza ufadhili kupambana na janga la tabia nchi, kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa na kujenga mnepo katika sekta ya nishati, hasa katika mifumo ya upoozaji
Cooling is a double burden.
ambayo imeeleza kuwa ni mzigo mara mbili na inatumia kiwango kikubwa cha nishati ya umeme hasa kwa viyoyozi na mitambo mingine.
It uses a significant amount of electricity, thanks to largely inefficient air conditioners in inefficient buildings.
Lakini pia mkutano huo utasikia kutoka kwa watu wa jamii za asili, na mbali ya mada hizo imezinduliwa ripoti mpya ya shirika la Umoja Mataifa la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO, ambayo imeonya kuwa muongo huu umethibitishwa kuwa ndio muongo wenye joto zaidi katika historia, ukiendeleza mwenendo wa miaka 30 wa kutia hofu unaochangiwa na gesi chafuzi ya viwandani. Nikielekea Mashariki ya Kati, mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa leo yameonya kuhusu kuendelea kwa hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza, yakisema kati ya mchana wa tarehe 3 Disemba na tarehe 4 Disemba, Gaza imeshuhudia mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu tangu kuanza kwa mzozo huu mpya kutoka angani, ardhini na baharini, huku maroketi yakiendelea kuvurumishwa na kundi la Kipalestina la Hamas kutoka Gaza kwenda huko Israeli. Na anahitimisha na mkutano wa Umoja wa Mataifa wa ulinzi wa amani uliofungua pazia hii leo kwa Accra, Ghana, ambako mawaziri na wajumbe kutoka nchi zaidi ya 85 na mashirika ya kimataifa wanakutana kwa siku mbili kwa mara ya kwanza barani Afrika ili kuwapa fursa nchi wachangiaji wa vikosi vya ulinzi wa amani kudhihirisha msaada wao wa kisiasa na kuahidi hatua madhubuti za kuimarisha juhudi za ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kwenda sanjari na mahitaji pamoja na changamoto za sasa na zijazo. Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Lea.
Shukran sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, na dunia ikiendelea kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, nitakupeleka nchini Kenya kusikia ujumbe kutoka kwa mwanaharakati wa wanawake na wasichana. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Jina Violah Cheptoo au Violah Lagat ni maarufu sana sio tu nchini Kenya bali pia nje ya taifa hilo kutokana na umaarufu wake kwenye mbio za nyika au marathoni. Lakini zaidi ya hivyo, Viola anatambulika pia nje ya michezo kuwa ni mpeperushaji wa bendera ya kupinga ukatili wa kijinsia. Ni kwa mantiki hiyo, katika siku hizi 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake, Assumpta Massoi wa Idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa Alitumia fursa ya uwepo wa mwanariadha huyo hapa Marekani katika mbio za marathoni New York, Marekani mwezi uliopita wa Novemba kufahamu kwa kina usuli wa harakati hizo nje ya riadha, na alianza kwa kumuuliza kuhusu taasisi aliyoanzisha mwaka 2021 inayoitwa Tirop's Angels.
Tulianzisha kwa sababu rafiki yangu Agnes ambaye alikuwa mkimbiaji pia alikuwa akikimbia mita 5,000 aliuawa na mume wake mwaka wa 2021. Na kabla ya hiyo alikuwa amevunja rekodi ya mita 10,000 kule Ujerumani. Na wakati tuliporudi nyumbani tulikaa kama wiki mbili hivi, alafu nikasikia sasa kuwa amepoteza maisha yake, na alipoteza kwa njia mbaya sana, kwa sababu maisha yake ilichukuliwa na mtu ambaye alikuwa amemwamini sana, na ikawa uchungu kwangu mimi kwa sababu nilikuwa namjua Agnes, nilikuwa pia nikifanya mazoezi naye, na pia nilitoka naye kule Ujerumani. Wakati alikimbia hiyo mita 10,000 nilikuwa nakimbia nusu marathoni. Nilikuwa nimekimbia nusu marathoni akikimbia hiyo akivunja rekodi ya mita 10,000. So yeye alikuwa na maisha tu mzuri sana, nilikuwa naonelea kuwa yeye atakuwa mwanarekodi kwa mbio zingine kama marathoni, nusu marathoni, hata mita 5,000. Kwa hivyo wakati maisha yake ilichukuliwa, mimi na wenzangu tukasema kama Agnes yeye amekufa kwa ajili ya dhuluma za kijinsia akiwa miaka 25. Haya ni mambo ambayo nilikuwa nayasikia mimi kupitia dada zangu ambao wameolewa wako miaka 40, 30. Kwa hivyo wakati ilifikia mtu ambaye ni mdogo kwangu, nikajua hapa lazima tufanye kitu. Na hapo tukasema lazima tuanzishe taasisi ambayo itatusaidia kuongelesha wamama, wasichana, vijana ili waepukane na kukuwa waathirika wa dhuluma za kijinsia.
Na sasa hiyo taasisi yenu inafanya kitu gani katika kuzuia hizo dhuluma za kijinsia? Mnafanya nini?
Yeah. So tunaenda kwa mashule, tunaenda kanisa, tunaenda kwa kambi kuongelesha vijana, pia tunaongelesha wamama kuhusu dhuluma za kijinsia kwa sababu kule Afrika imekuwa ni kitu ya kawaida sana. Sasa wenzetu hata hawaelewi kumbe wanadhulumiwa, so kwa hivyo tunaenda kuwaongelesha kuwa tuseme kwa mfano, ukiwa umeolewa na mzee wako anakuambia nitakupiga kofi, ama kweli amekupiga kofi, ujue siku moja inaweza zidi ifikie mahali ambao mtu anaweza kukua. Aya, pia kwa wasichana wadogo wengi wanadhulumiwa kwa ukatili wa kingono na wengi hawajui ni kitu kibaya, kwa sababu inaweza kuwa hata ni mtu wa ukoo wao, na inakuwa ni vigumu watoto wadogo waongelee ama waongeleshe wazazi wao kuwa wamedhulumiwa. Kwa hivyo tunaenda tunawaongelesha, tunawaambia hii ikifanyika kwako utupigie simu, ama mara ya kwanza ripoti kwa polisi. Ukiripoti kwa polisi hatua zitachukuliwa. Na baada ya hatua kuchukuliwa pia sisi tunaweza kukusaidia ikiwa unahitaji kupelekwa hospitali ama mahali pa kuishi wakati unapoendelea na kesi kule kotini. Pia tutakupatia mwanasheria ambaye tutalipia sisi wenyewe akusaidia wakati unafanya kesi ukihitaji. Na pia kwa wamama ambao wanatoroka kutoka familia zao ambao wamedhulumiwa, tunawapatia, kuna nyumba ambao tunawaweka pale ili wakae wajue hawezi kuendelea kupitia hayo mashida hadi watakapoamua ni nini wanataka kufanya baada ya kutoka hapo.
Na mmeona kuna mabadiliko yote toka mmeanza hilo shirika lenu?
Ndio, tumeona mabadiliko mengi sana sana kwa wale ambao tumeongea na wao, wale ambao tumewafikia. Tukianzisha wanaume walikuwa wanadhani ilikuwa kundi ya wamama ambao wanataka kutoa wanawake wengine kutoa familia zao. So watu hawakuelewa sisi kazi yetu ilikuwa nini, na pia walikuwa wanafikiria sisi tu tunaongea kwa niaba ya wamama. Lakini pale tulipowaelezea kuwa hata kila mtu anaweza dhulumiwa, hata wanaume, pia vijana wadogo, wavulana na wasichana. So jamii wakakuja sasa, tukaungana pamoja na wao, na sasa ninaona tumechukua hatua nzuri ambao pia wanaume wamekuja kutusaidia sisi Kuongelesha wanaume wenzao kuwa si vizuri kupigana na mtu ama wasiwe wakishiriki kwa kudhulumu wasichana wadogo. Pia wale ambao wako kwa ndoa, wanaume wengine wamekuja kutusaidia ili waongeleshe kuwa kutatua utofauti haifai kuwa tu ni njia ya kupigana. Kuna njia za kuelewana. Pia kuna watu ambao wanaweza waongelesha kama wazee ama hata kanisa ama sisi kama Tirop's Angels wakikuja. Pia tuna washauri ambao wanatoa shauri nasaha kwa wale ambao wako kwa ndoa zao. Ndio.
Na sasa unawaambiaje sasa umeshafanya kwenye hiyo taasisi yenu naendelea nayo, una ujumbe gani kwa watoto wa kike na wanawake ambao unasema sasa wanaona wengine wameona kama ni kawaida kupigwa, kama kawaida kutukanwa, kawaida kunyanyaswa. Unawaambia nini?
Nawaambia si kawaida kupigwa, sio kawaida kunyanyaswa. Usikae kwa hiyo uhusiano ama ndoa ukihisi kuwa ni sawa kupigwa ama kuongeleshwa, kuitwa mjinga kila saa ama kuambiwa maneno mabaya ambayo yanakuudhi roho. Ningependa kusema tu ukiwa katika hali hiyo, tafadhali tafuta msaada ili usaidike, usinyamaze. Tafadhali tuongee kama sisi wasichana ama wamama, tusinyamazie shida zetu, kwa sababu sisi tumeelewa kuwa wengi wetu tunanyamaza kwa sababu tunaaibika ama jamii inatuangalia vipi. Kama mama ukiwa unadhulumiwa kwako, unaogopa kutoka, unasema familia yangu ama marafiki zangu ama hata jamii kwa ujumla watanifikiria aje, wataona mimi nimeacha tu ndoa yangu. Na watu wengi kule nje hawaelewi, kwa sababu pia na wao wanapitia changamoto ya kudhulumiwa pia na wao, kwa hivyo wanaweza kosa kuelewa.
Na ndoto yako ni nini baadaye katika hii taasisi unataka kuja kuona nini?
Kitu muhimu ni sheria kubadilika ambayo itakuja kulinda wasichana, wamama na vijana. Pia mimi ndoto yangu kubwa sana ni kumaliza hii dhuluma ya kijinsia.
Heko Violah Cheptoo kwa hatua hiyo ya kumwenzi rafiki yako kwa kupambana dhidi ya kile kilichoondoa uhai wake. Na shukrani Assumpta Massoi kwa mahojiano hayo. Na sasa ni mashinani na fursa ni yake mwanaharakati ambaye alizungumza na redio wa shirika wetu Radio Domus wakati wa sherehe za She Leads huko nchini Kenya, shirika lisilo la kiserikali linalopazia sauti wanawake na wasichana, na anatumia fursa ya kusikilizwa kote duniani kupitia njia ya redio kuwasilisha ujumbe wake kuhusu ukatili wa kijinsia GBV.
My name is Dennis Ratemo. We're here today
Jina langu ni Dennis Ratemo. Tuko hapa leo kusherekea mkutano wetu wa pili wa wasichana na wanawake vijana. Ni mkutano ambao umevutia wasichana kutoka kaunti mbalimbali. Na kwa nini tuko hapa leo? Pia ni kufanya mazungumzo juu ya kile tunachofanya kupigania na kukomesha vurugu na ubaguzi dhidi ya wasichana na wanawake nchini kote. Ahadi ya lengo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu ambalo linataka kila mtu kuchangia katika kuhakikisha usawa wa kijinsia. Kama wadau wa shirika la She Leads nchini humu, tumejitolea kujengea uwezo wasichana na wanawake vijana, kuwapa sauti ili waweze kushiriki katika meza ambapo maamuzi yanafanywa na kupitishwa. Kwa kweli, maamuzi hayo yanawahusu na inachangia ustawi wao.
Concern them and concern their welfare.
Heko Dennis Ratemo na wadau wote kwa kazi nzuri. Hakika ukatili wa kijinsia hauna nafasi katika ulimwengu wa sasa. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa pakua app yetu Habari za UN kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.